Karibu katika PM Sports News na muhtasari wake hii leo. Beki wa Simba Shomari Kapombe atamani klabu iajiri mkurugenzi wa ufundi. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said avutia vyombo vya habari huko Afrika Kusini. Na kimataifa, Liverpool bado alama moja kuingia katika nne bora za EPL. Mtazamaji, hii hapa ni PMTV katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi na kama kawaida tunakwenda kuangazia taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea ulimwenguni kote kuanzia kutwa nzima ya hii leo, na tunaanza na taarifa yetu ya kwanza ambapo beki wa Simba Shomari Kapombe amesema anatumaini kwamba klabu hiyo inaweza ikaongeza kitu katika ndani ya kikosi ikiwa ni kuajiri mkurugenzi wa ufundi ama technical director ili kupiga hatua zaidi za kimaendeleo katika upande wa soka, ambapo Shomari amesema katika miaka 12 aliyokaa ndani ya klabu hiyo ameona kuna hatua kubwa imepiga katika utawala hasa viongozi, lakini cha kuongezewa ni katika eneo hilo la ufundi ambalo klabu nyingi sana zimekuwa zikiendelea katika kuwathamini wakurugenzi wa ufundi. Taarifa zaidi, huyu hapa ni Shomari Kapombe alipokuwa akizungumza katika mahojiano.
Kwa sababu mimi nimekaa na Simba tangu mwaka 2011 mpaka leo hii. Kwa mimi kuna namna tumepiga hatua kwenye utawala. Yapo vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kurekebishika. Lakini kikubwa ambacho mimi nachowaambia Simba au nachotamani Simba wakifanya, siku moja nikaona Simba ina technical director. Yaani na imani kwamba tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika kimaendeleo ya timu kwa ujumla. Yaani natamani hiyo nafasi katika Simba, yani itokee hata leo apatikane mtu yule wa kikamilifu katika hiyo nafasi, na imani itakuwa ni kitu kikubwa sana.
Tukitoka huko twende katika taarifa nyingine ambapo rais wa Yanga Engineer Hersi Said amefanya ziara katika vyombo vitatu vya habari vya Afrika Kusini akipata mwaliko wa kuongelea klabu hiyo na maandalizi ya mchezo wao na wenyeji Marumo Gallants kesho katika nusu fainali ya marejeano huko nchini Afrika Kusini, ambapo rais wa Yanga Hersi Said leo asubuhi amefanya mahojiano na kituo cha televisheni cha taifa cha Afrika Kusini SABC katika kipindi cha Morning Live jijini Johannesburg, baada ya hapo jana pia kufanya mazungumzo na mwandishi nguli kabisa Robert Marawa wa katika kituo cha radio cha 947 jijini Johannesburg, Afrika Kusini na kituo cha ETV katika mji wa Johannesburg. Katika mahojiano na kituo cha 947 Joburg, injinia alieleza mafanikio ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara mbili mfululizo na ikiwa ni mara 29 yeye akiwa kama rais wa Yanga, kwake ni kitu cha kujivunia ndani ya klabu hiyo kongwe kabisa hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla. Tukitoka huko tuende katika taarifa za kimataifa ambapo Curtis Jones alifungia mara mbili Liverpool waliokuwa katika kiwango bora kabisa wakisambaratisha Leicester City na kudumisha mfululizo wao wa ushindi wa hivi karibuni huku wakiwasogeza mbweha hao ama The Fox karibu kabisa na eneo la kushuka daraja la msimamo wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza, ambapo kikosi cha Klopp kimeshinda mechi 7 zilizopita ili kuongeza kasi ya kumaliza katika nafasi 4 za juu na sasa kiko katika pointi moja nyuma timu kama za Newcastle pamoja na Manchester United, ingawa yenyewe imecheza mchezo mmoja zaidi, michezo ya 36 ukiondoa 35 ya Newcastle pamoja na Manchester United, ambapo hasara nyingine mbaya kwa Leicester City inawaacha mabingwa hao wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza mwaka 2016 wakiwa wamejikita katika hatari ya kushuka daraja, wapo na nafasi ya 19, wakidaiwa alama 2 ili waweze kusogea katika lile eneo salama la kuweza kubaki katika msimamo wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Tukibakia huko huko, lakini aliyekuwa meneja wa Leeds United Marcelo Bielsa ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uruguay. Mwargentina huyo mwenye umri wa miaka 67 amekuwa hana kazi tangu alipofutwa kazi na klabu hiyo ya mitaa ya Elland Road 2022. Alifanya mazungumzo na Bournemouth pamoja na klabu cha Everton katika miezi ya hivi karibuni, kuhusu nafasi za umeneja zilizokuwa wazi. Aliomba kazi katika vilabu hivyo viwili lakini walimnyima. Mabingwa mara mbili Uruguay walishindwa kufuzu katika hatua ya makundi katika kombe la dunia kule Qatar mwaka uliopita. Kwa maana hiyo sasa wanampata Bielsa, anakuwa mwalimu mpya kuweza kuwapeleka katika ndoto ile ya matumaini. Kumbuka Uruguay ilishawahi kuchukua ubingwa wa kombe la dunia wakiwa wenyeji mara kwanza kabisa mwaka 1930. Tena katika taarifa nyingine ambapo tabia ya makocha na wachezaji kwa waamuzi haijakuwa nzuri vya kutosha, amesema mkuu wa waamuzi kule nchini England Howard Webb. Baadhi ya mameneja wa Premier League akiwemo Jurgen Klopp, Marco Silva pamoja na Roberto De Zerbi walikuwa wakitumikia adhabu ya kufungiwa baada ya kutolewa viwanjani. Webb amesema ushawishi wa nguvu unahitajika ili kujaribu kushughulikia swala hilo la ugomvi kati ya waamuzi pamoja na makocha. Amesema inabidi kila mtu katika mchezo kusaidia harakati kuelekeza ama kuweka mazingira mazuri ya kuheshimiana ndani ya uwanja. Na hili kubwa limemkuta kocha wa Liverpool Jurgen Klopp katika siku za hivi karibuni akionekana kutibwana na waamuzi. Tena katika taarifa nyingine, klabu cha West Ham haitajadili mustakabali wa kiungo wake Declan Rice na vilabu vingine hadi msimu uweze kutamatika, ambapo bosi wa wagonga nyundo hao wa kule London David Moyes amesema Ijumaa kwamba kuna nafasi nzuri kwa Rice kuondoka katika klabu hiyo msimu huu wa joto, lakini Rice mwenye umri wa miaka 24 amekataa juhudi zozote za kutaka kusaini mkataba mpya wa nyongeza ndani ya klabu hiyo, huku kukiwa na nia takriban klabu zote za ligi kuu kule nchini Uingereza zikimhitaji huwa anapocheza Declan Rice pale katikati wakina Kevin, kuna Phillips yule, lakini pia eneo la kiungo linakuwa liko imara sana katika timu ya taifa ya Uingereza. Kevin Phillips yeye, Declan Rice pale katikati, wanakuwaga kocha anakuwa na mind sana kocha wa Uingereza Gareth Southgate, mmoja wa wachezaji wazuri sana katika eneo la kiungo, hatuweza kutoka nje ya Uingereza kama vilabu vya vikubwa vikimhitaji pale. Tena katika taarifa nyingine tutimishe katika mchezo wa tennis, mtazamaji, bingwa mtetezi Novak Djokovic ametinga robo finali ya 17 mfululizo katika mashindano ya wazi ya Italia kwa ushindi mnono dhidi ya Mwingereza Cameron Norrie, ambapo Mserbia huyo ambaye nafasi yake itachukuliwa kama nambari 1 duniani wiki ijayo na Carlos Alcaraz wiki ijayo, alishinda kwa seti 6-3 6-4 katika mji wa Rome kule nchini Italia, ambapo Djokovic atamkabili Holger Rune anayeshika nafasi ya 7 au Alexei Popyrin katika hatua inayofuata hiyo ya robo finali ya mashindano ya wazi ya kule nchini Italia. Tumehitimika hivyo katika PM Sports News, lakini kabla ya kuondoka zaidi, mtazame video yetu ya hii leo. Kwenye kazi kunatokeaga tatizo, unaweza ukavumilia ukaifanya kazi ya bosi bila kuiacha. Hebu angalia hii video. Hawa hapa ni madereva wa mbio za langalanga za Formula 1. Gari inaposimama huwa inabadilishwa matairi yote yale ndani ya dakika hii moja. Sasa dakika moja haijaisha akatokea mtu kama zombi pale katika ule msitu. Kilichofanyika hapo, aliacha ile gari. Kwa maana hiyo dereva huyu wa langalanga si ndio alikuwa Hamilton, si ndio dereva gani, sio kina Marcus Alonso. Basi imetokea hivyo, ameliacha gari, wameingia mitini. Na kubwa zaidi, endelea tu kufuatilia vipindi vyetu katika mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok pamoja na Twitter, PMTV TZ. Instagram, ukitembelea hapa katika channel yetu ya YouTube, PMTV Tanzania. Usiondoke bila ya kusubscribe hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za michezo na burudani, storytelling ya Mr. Storyteller Bwana Michael anafurahi sana anapokuwa anatazama hapa nikiwa natoa hizi taarifa. Na kubwa zaidi, basi kuna vitu vingi sana tunakuwa tukikuletea katika hizo sehemu za mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka temu nyingine. Shukrani.